Mimi sikuwepo tu, nimeona wakadhulumiwa basi.
Mchezo nugza mabano. Cheza ngoma 20.
Tege mlikuwepo.
Tege sikuwa kapotea kujiuliza tena.
Mawili tu.
Cheza tena siku nyingine.
Akapotea tena.
Cheza tena siku nyingine akapata goli 5.
Hii mara ya mwisho ndio ikapata.
Sasa baada hapo sasa sifuatilii tena madude.
Hata hapa nasimamisha.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo kuja kukutana naye tena. Mimi nikajiamini nikajua bado pimbi.
Bado pimbi.
Ushaelewa? Kumbe kakuta yule bwana kakua, kabadilika.
Alimdhalilisha. Yaani yule alizalilisha, sio kamfunga, alimdhalilisha.
Pano chini pano chini chini pano chini.
Kuna kufungwa na kudhalilishwa, yule alizalilisha.
Fungo nyingi.
Nani?
Nane.
Bila. Yule alizalilisha.
Hakuna bingwa.
Ona kanuni ya madude.
Ah, sio kweli.
Usipofuatilia naye anakuacha.
Sio kweli. Sio kweli bana. Mbona Yanga anamfunga Simba kila siku bana? Mbona sio? Sio mambo gani ya ajabu ajabu bana?
Sio kila siku bwana, kila mara, sio kila siku.
Mbona sio mambo gani bana?
Inakuwaje?
Mchezo wa sita umeisha kwa suluhu, tunaingia mchezo wa saba.
Toka hii dunia ianze. Umesikia?
Kila siku faza na wewe.
Toka hii dunia ianze.
Mboma matokeo 1-0.
Kila siku.
Simba anafungwa na Yanga kila siku.
Kila mara bwana, sio kila siku.
Mboma anaongoza.
Mbona jana mkucheza na sisi na leo?
Eh.
Pia tukutana basi.
Sasa utuambia dunia hii bingwa hakuna,
Tumia kauli nzuri.
Saba unaendelea.
ananichanganya sana. Yaani mpaka juzi mtu kapigwa. Unasema hamna bingwa.
Faza sio kila siku.
Sio kila siku.
Simba anafungwa na Yanga.
Eh.
Sio kila siku.
Eh?
Sio kila siku.
Toka dunia ianzishwe mzee. Sawa. Umesikia mzee? Yanga ndio kamfunga Simba mara nyingi. Na Yanga ndio katoa ubingwa mara nyingi.
Alimasi hawezi kuja. Ah, kashaona watu.
Yule mtu umemwona
Hata mwanaume anataka cholaini. Mwanaume anataka cholaini.
yule katoka hajatajwa yeye.
Sikiliza kabisa. Kuna faini sasa zitapigwa.
Kwa hiyo mbona hata tumeenda nje jana.
Unajua nani ya matandiko.
Wenzetu ana vitatu, Simba ana kamoja kakubali.
Bana kimeanguka hicho kita.
Lakini mwisho wa siku mkuu Simba tutamkuta fainali, Yanga
Michinga kimeanguka kile kinani cha kati.
Hamna kitu, hakuna timu pale.
makundi.
Kocha kesho anaondoka.
Kocha gani?
Kocha wa Simba anaondoka.
Anaenda wapi?
Anaenda kwenye hela.
Nani ana hela?
Umeagana naye hivi hivyo, ulimepatana
Anaenda kwenye hela.
Nani ana hela?
naye?
Mtu anaondoka mzee, sijui na kesho.
Yaani
Tega leo na kesho mzee, mtu anaondoka.
anayejua habari ya kuondoka kwake ni mke wake na viongozi wake.
Anamzoea nani? Anachukua timu anaenda kutembea Misri, wenzie Kigamboni. Unajua mzee, vitu vingine vya aibu mzee. Yaani unaenda Misri, mzee huko Kigamboni hapo. Hapo anakuja na kufunga. Sidharau kabisa.
Bwana kwa kweli mama already kila
Mfahamishe mzee hapo, naambia kocha anaondoka.
Jana hiyo alikaa kwa masharti maalum.
hajakaa. Ah.
Kwa sababu anakuja mkataba inaposomekana kwa alipwe mshahara miezi mitatu.
Yule umesikia? Huko anakwenda analipa milioni 200 kwa mwezi.
Miezi mitatu ndo aterminate mkataba.
Huko anakwenda anachukua 200.
Wakamwambia akae kujificha, akasema kama nitalala mwezi mmoja.
Sisi tuandae na Mgunda, lakini kocha anaondoka, tumwandae Mgunda.
Alafu unajua nikwambie kitu mkuu. Sisi Mgunda ndo kocha bora
Hapo kumbe ni hivi, kumbe Simba ile timu kumbe anaua wenyewe.
kuliko makocha wote wenda
Umesikia? Kumbe Simba Kiingereza hawajui. Kocha anaongea Kiingereza. Wao hawajui. Wamezoea Kiswahili.
Au mzee fala huyo.
Eti kumbe ndio kitu kimeumiza kitu.
Mzee nikatuengana tuna adabu na tukana wazee tu basi.
Kocha anaongea Kiingereza, wao hawajui kabisa.
Ah, je, maana sasa tukana watu wa Yanga wote ndio shida itakapoanza.
Wanamtaka Mgunda.
Busara yetu inakuwa ndogo. Bali nyamaze naye bwana, ngoja.
Ulungwe. Wanamtaka Mgunda leo pia.
Ngoja nyamaze naye sio bwana. Busara ya vijana inakuwa ndogo. Tukana wazee wote.
Kwa hivyo kumbe Kiingereza hawajui, rafiki yangu, kocha kila kiongea hawajui. Akiambia
Mgunda ndio kocha mkuu. Mgunda alikuwa kocha mara mwisho kwa Simba. Hajafungwa hata mechi moja wala kutoa sare.
Hata amekuwa akimstaili anasemaje? Simba wanasema Singida ili kupata kocha wao kila Singida wanasema kocha wao
kwa hiyo jamani, tujiandae na Mgunda, kocha wetu anaondoka.
Sasa hiyo kitenge hapa
Jana leo. Umeenda Misri mwenyewe Kigamboni hapo na kufunga. Kumaliza hela kule. Kumaliza tu hela. Kumaliza hela tu.
30 kwa mchezaji.
Sipo leo, sipo leo hapo. Ndio maana niliwapa namba ya kupigia.
Sasa una sijui ile ushabiki gani au unaona usajili
Sema mimi sipo hapo leo, leo sipo hapo, niliwapa namba ya kupigie. Wametumia namba zako tu. Wewe wagongee kwa nguvu. Gonga kwa nguvu. Wewe fika gonga kwa nguvu tu.
30 kwa mchezaji.
Gonga geti dogo hilo kwa nguvu sana. Hilo geti dogo gonga kwa nguvu sana. Chukua jiwe.
Kazi gani wewe?
Ona kazi yake na suti.
Suti.
Ndio kazi anaomba.
Wewe mliwe kwa suti rafiki yangu. Huyu nimeshacheza nalo mara nyingi nafunganaga nalo. Huyu mara nyingi nachezaga naye tunafungana pale kijiweni kwao.
Ndio kazi yake.
Kwa kazi ni hiyo tu, anajua tu kibarua kilichokuwepo hapa.
30 kwa mchezaji.
Alafu tunaacha kuangalia sababu kwa hakuna faida. Tuchukue bao tukae pembeni. Shauri mwenyewe. Suti ya nini?
Ati yake suti.
Suti mimi asinipe, tunafungana.
Asikupe suti.
Tunafungana tu. Bado tunafungana
50 kwa
Mnafungana kwa suti
tu.
mchezaji.
hataki.
Suti mimi haina faida na mimi wala.
Sasa kwa nini tuandikia mate na kitu kipo?
60. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Mabingwa wazidi kuingia na wazidi kuongezeka. Nenda pale kidarajani kwa ule mzee pale ni karibuni na nini kwa mzala hapa kidarajani kabla hujafika daraja kwa
Huko kwenye chakula huko.
wanakuuza topa pale kwa mzala, ni kabla hujafika kwa mzala kwenye.
Sogea huko.
Wakimaliza hiyo. Maliza. Tunaweza tu move on.
Maana huko naona benchi halikaliwi.
Haya mabenchi ibidi yakae mbele, yani kae hivi hapo ili watu wakae wengi.
Hapo hiyo tunasogea hapo.
Tutasogea hapo. Pikipiki sasa usogeze kabisa.
Tutasogeza, ngoja angalie. Ngoja amalizie mchezo afu.
Mapimbi hata akisimama sio mbaya, mabingwa tushakaa. Sasa pimbi hata asipoona anaona nini? Sasa simame.
30 kwa mchezaji.
Hata pimbi anaona nini? Sasa simame. Ndio asimame.
Wala mimi pimbi huko kwa mkuu.
Sasa mtu.
Na mimi namwambia mkuu mimi pimbi.
40 kwa mchezaji.
Si ndio maana sasa mapembe si ndio wewe umo. Sasa wewe unajitoa wewe mtu.
Hebu toa bao kwanza nimnyoshe.
Ba kumbe ulipo kwanza.
Toa bao kwanza.
Ila
Mimi waka siongeaji maneno.
50 kwa mchezaji.
Mimi siongeaji maneno, hebu toa bao.
haya unasemaje?
Anachekesha tu, anaweza akashuka nadhani.
Piteni hela kwangu huko.
Hebu toa bao, toa bao.
Msipocheza nachukua hela zangu naweka mfukoni mapembe.
Chukua hii ya kwanza.
Au mnasemaje bwana?
60.
Naweza kutolea bao pimbi.
1, 2,
Chukua ya kwanza.
Msipocheza
3.
Chukua ya kwanza.
chapita huko.
Siongeaji na watoto wala
Yake bao.
Mkuu atakushika kichwa.
Nasema hivi.
Huna kazi.
Yake bao. Huyo mkuu mimi
Mkuu si mzee wa zamani, kuna nyimbo moja sema mimi sina kazi wala
kucheza naye mpaka
Eti
kibarua.
huyo hapa shaona
Ndio nyimbo hiyo nilianza kuimba hiyo.
kwani tumetoka wapi? Tumetoka huko, nimetoka kumpiga ndo nakuja hapa huko.
Si ndio anakutaka? Ndio anakutaka hapa mwanzo hajalizika.
Nimetoka kumpiga ndo nakuja hapa.
Wazee, habari za saizi? Poleni sana na majukumu.
Wale shughuli iliyoleta hapa siku ingeendelea kumpiga tu kule kule.
Hakuna mingi mjini hapa. Hatari eh? Umeona eh? Sawa basi hatari bwana. Mbona kwani ulifika ukasikia Makonde ukaja Makonde ni barabara. Konde tu hatari wewe. Unasemaje?
Anasema Makonde mwingine wa meno.
Kushika hela yako bwana. Mkuu, kazi huna, shika hela yako.
sasa
Hamna kazi. Mtoto hawezi kukutaka, mimi najua hiyo.
aweze kutaka hiyo.
Naamini hawezi kukutaka na hata hawezi kukutaka. Ila kikaa juu ya mti wewe.
Wala kumkopa ni.
Mkuu ana hela kukopa na mimi bwana.
Na wala unambembeleza bembeleza unamfagia fagia. Na wala unataka kumkopa. Mkuu hapa kaja na pikipiki tu pale.
Pa. Somo. Korosho bwana bado bwana. Atiza kipaka. Habari bwana. Shikamoo. Salama eh? Yaani ninavyokuambia unavyoenjoy hapo sasa. Ni hatari.
Makonde umetokea wapi wewe?
Eh? Wewe kunipigia simu, mimi nimejileta mwenyewe tu. Mkunya hapo. Nakwambia Mkunya kuna raha. Kunya. Maana si kwetu wilaya nzima kwanza hakuna mrefu. Mrefu mimi tu nikifika tu lazima nitoka Katoro. Katoro Mkunya, Katoro Mkunya.
Viwanja vya bei rahisi kwanza wapi?
Eh? Sasa nakutana naye wapi?
Chinga.
Kule Kigamboni kule sikuja bahari tuna samaki.
40 kwa mchezaji,
Viwanja vya bei rahisi wewe hapo ndio ufanye shauri mjinga. Unaonyesha kuja kununua kiwanja milioni 1.
50 kwa mchezaji.
Sasa wewe unakuja kusema viwege, eti viwege ulikuja mwaka 2005. Sasa unakuja kwa kipindi gani? Magari yenyewe yalikuwa hayaji. Wewe ulijuaje kama kutoka kuna mji? Wewe kila uvumilivu, mtajua kuja utawakuta. Wewe barabara inatengenezwa na trekta, wewe upo tu unasema maendeleo yatakuja yatanikuta.
Unaweza shehe mtu wa hekima. Eh.
Pindu 10,000.
Sogeza wapi sasa?